Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna mjadala fulani hapa ambacho kimeweza kuibuka na mimi nikasema hebu acha ni wapitishe kidogo kwenye hii story ili muweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa hivi tunafahamu kuna gumzo ambalo lipo kati ya Fantana, mrembo msanii kutoka Ghana ambaye yupo kwenye reality show ambayo inaruka kutokea South Africa, Young Famous and African, au sio? Na katika ile reality show kuna Diamond na Zari pia. Kwa hiyo Fantana ndo mpenzi wa Diamond Platnumz. Na kiukweli wameweza kurushiana maneno sana Fantana pamoja na Zari. Hii yote ni kwa sababu kuna kipande ambacho kinaonesha Fantana na Diamond wakimdiskasi Zari. Kwamba bwana Zari anatamani kupata mtoto watatu na Diamond Platnumz, kitu ambacho Zari kiliweza kumkwaza kwa sababu ile ni reality show, sio movie, kwamba wana act no. Na tutakapoona watu wanaongea, manake ni kwamba ni mtu anaongea kabisa mwenyewe maisha yake halisi. Na Zari Boss Lady anasema katika hicho kipande cha Diamond Platnumz kuongea kwamba yeye alikuwa amepanga kupata mtoto mwingine na Zari Boss Lady. Zari anasema si haiko scripted, kwamba labda ni script ambayo Diamond kapewa kwamba aongee hivyo. No, ni kipande ambacho hakina script, maana yake mtu anaongea uhalisia wake wa maisha. So Diamond anamwambia Fantana kwamba Zari kila siku ananiambia kwamba tupate mtoto mwingine na nini. Kwa hiyo ni kama vile mwamba alikuwa anajiproud kwamba Zari ananipenda sana. Hivyo vitu vyote Zari akaja akavikataa akasema ni uongo, na amechukizwa sana na hicho kitu kwamba na kumzungumzia eti tunataka tupate mtoto mwingine wakati Zari tayari kashaolewa. Haya. So Zari akampiga marufuku Diamond Platnumz kwenda South Africa tena na nini na vitu kama hivyo, kuwaona watoto na vitu kama hivyo. Sasa watu wanajiuliza. By the way, kabla ya hivyo Fantana pia akaja akamjibu Zari kwa kumwambia kwamba achana na maisha yangu, nimetoka kuletea nadhani huo ujumbe, kwa sababu Zari alisema kwamba unaniongelea Diamond, unaniongelea mimi kwa malaya wasiokuwa na class yoyote, wasiokuwa na hawako katika kategori moja na mimi. Yaani mimi ni mtu maarufu sana, alafu mtu mwenye pesa zangu unaniongelea mimi na watu ambao hawana mbele wala nyuma, mtu ambaye ana 5 BB errors, mtu ambaye mziki wake umeshamshinda. Lakini Fantana pia amekuja na kumwambia achana na maisha yangu, akakumbushia mambo ya sex tape ya Zari Boss Lady na vitu kama hivyo. Sasa watu wanajiuliza, ina maana kwa nini hivi vitu yani kama walikuwa hawataki vije hewani, why hawakuvikata kule kule? Why hawakuvikata kule kule kabla ya show haijaruka? Sasa siri za ndani ni kwamba hawaruhusiwi hata hao waigizaji wenyewe, yani watu ambao pia wanaicheza hiyo reality show hawaruhusiwi kuangalia show ile. Kwa mtu manake unakuwa unaenda unacheza kama ni part yako unacheza bila kujua kwamba waliokuja jana walifanya nini, watakao kuja kesho watafanya nini. Kwa pale ambapo wewe utahitajika kwenye part yako, manake utaenda utawakilisha, utacheza nini fresh fresh, ukishamaliza imeisha hiyo. Unarudi zako unaendelea na shughuli zako. Kesho kesho tena watakuja wengine, watacheza part yao, watamaliza. Kwa kila mmoja anakuwa hajui kwamba mwenzangu alifanya nini au wenzangu walifanya nini, ambao hatuko nao katika scene, unajua zile, kwa sababu kila mmoja yuko na scene yake. Unakuta grupu hili wako hivi, hili grupu wako hivi na nini. Kwa mnakuwa mjui kwamba mtu fulani kafanya nini au mtu fulani kasema nini hivyo, yani kama tu haujacheza naye basi huwezi ukafahamu. Lakini kama umecheza naye au mko katika scene moja, hapo sawa, kila kitu kinakuwa kinaeleweka, wote mnakuwa mnafahamu okay, huyu hapa amecheza nini. Lakini kundi jingine ambalo unalikuta lipo labda wenyewe wanakuwa na scene tofauti, basi inakuwa ni ngumu sana kuelewa. So huyu akaja akasema mimi wala siamini jamani, nadhani wanapromote tu kipindi chao. Kwa sababu Zari Boss Lady kwa nini waanze kurushiana matusi na Fantana wakati wote wanacheza reality show moja? Huyu akaja akasema no, huwa hawaruhusiwi kuangalia kipindi hadi kitoke, kwa hiyo na wao ni waangaliaji tu kama sisi. Yakaja akasema hata kama wanapromoti basi huu ni utani wa karibu na ukweli. Ona Fantana sasa hivi anaanza kumwambia Zari Boss Lady kuhusiana na sex tape. Ona Fantana anaanza kumwambia Zari Boss Lady kuhusiana na kuolewa eti na high school boy. Kwamba Zari Boss Lady ameolewa na high school boy.
Unaona bwana, anasema kwamba ona Fantana sasa hivi anaanza kumwaibisha Zari Boss Lady. So kama angelikuwa wanapromote kipindi chao mambo ya sex tape, manake Zari asingekubali kutajwa au sio? Manake wangejitukana tu vitu vingine vingine vile simple simple yani, lakini mpaka kuingia kwa ndani kabisa kusema eti vipi kuhusiana na sex tape, mara sijui kitovu chako hakijulikani kiko wapi. Fantana anamwambia Zari kwamba kitovu cha Zari hakijulikani kiko wapi. Da, sasa huyu akaja akasema kwamba kumbe, anasema kwamba nilifikiri kabla kwamba labda wanaigiza, kwa hiyo huwa wanapangwa kabisa, au sio? Akasema ya ndo hivyo, unakuta kila mmoja anafanya kile ambacho anatakiwa kufanya peke yake. Kwa sasa kwamba wewe ndo huko sahihi, maana haiwezekani eti kilichofanyika mle ni wanakijua kabisa toka before. Akaja akasema exactly, kwani ile sio movie, kwamba ile sio movie yao. Anasema kwamba they can't put it on Netflix bila kuangalia cause penye hapataki kenye hapakaki sijui sawa. Alafu kingine ukichunguza ile episode Fantana alivyotaja eti anataka kumzalia Mondi mtoto wa tatu, Zari hakubisha, alisema kwamba kwa sababu hatuna hatutaki tena hatukai tena pamoja, tunaweza kufanya surrogate. Anasema alafu tena ona kilichotokea, wambea ndo wanakomaa wanaingiza tuna jamani, huyo alichokiandika anakijua mwenyewe, lakini alichokuwa labda anakimaanisha ni kwamba kuna sehemu ambapo Zari Boss Lady pamoja na Fantana wamekutana na wakaanza kuzungumza kwamba eti vipi bwana kuhusiana na kumzalia Diamond mtoto wa tatu. Zari akawa anasema kwamba Fantana, sikiliza, mimi na Diamond Platnumz tayari tuna watoto wawili, so kama tunataka tena kupata mtoto wa tatu, kama ningelikuwa nahitaji basi ningeliweza kufanya hivyo, hata kama hatukai pamoja, maanake kuna njia mbadala ambazo tunaweza tukatumia, njia za kupandikiza na vitu kama hivyo. Unaona bwana, sasa wanashangaa kwamba kama Zari the Boss Lady yeye mwenyewe alikuwa anaelewa kuhusiana na watoto Diamond Platnumz kutaka kuongeza tena mtoto mwingine na Zari the Boss Lady, na Zari akawa ameelezea tu nini fresh, why amekuja kuchukizwa na kuanza kuongea vitu ambavyo havina msingi.